Mikono nyuma, kwa sababu anasema sheria za mpira, mpira ukija ukishaonyesha tayari ishara ya kukataa kuukataa, hata ingekuwa hapa hataki kutoa penati, lakini tayari mikono imekwisha ondoa, refa anatoa penati. Sasa ametushangaza, sijui ni sheria ya wapi inayosema mpira umefuata mkono na bado mtu ameukataa unatoa penati. Kwa kweli tunasema matatizo kama yale, alafu utakuja kusema oh, refari ana yale matatizo ya kibinadamu. Sasa matatizo ya kibinadamu kwa Simba tu kila siku jamani, kwa marefari kweli?
Kwa matokeo ya jana, wale wanaosema Namungo na Simba ni familia.
Hakuna familia, hakuna familia. Kwani mara ngapi tumecheza na Namungo na Mungu akutufunga kwenye ligi iliyopita? Na Mungu atukutoa naye sare ligi iliyopita ikatunyima ubingwa. Na Mungu atukutoa naye sare ligi sare ndio mmoja kati ya pointi zilizonyima ubingwa.
Mlitoa sare mzee.
Leo unasemaje familia? Hayo ni maneno tu ya wanafiki. Hayo ni maneno ya wanafiki. Sawa? Asubiri tarehe 3 naye atasema naye familia. Tarehe 3 naye atasema familia.
Atasema ni familia. Bwana mzee wa Jambia kakinukisha huko. Watu wa Jangwani wanaanza kuhaha hivi sasa na kutafuta wanasheria kwa ajili ya kumnyoosha kwa maneno ambayo wanazungumza wao. Lakini inaonekana ni kwamba watu wa Simba na wenyewe mnaungana naye pase 100% kumsupport mzee wa Jambia. Hamuoni kama hili siku likitokea kwenu wenyewe itakuwa ni hatari zaidi?
Hakuna hatari, sio watu wa Simba hata mimi. Hivi jana nilisikia tu haraka haraka watu wanaongeongea na wewe ukanipigia simu usiku, nakuja kesho kuna swala la Yanga nataka kwenda kasi kujua, nilikuwa sijafuatilia ni nini. Lakini baada ya kuingia kwenye mitandao usiku nimeliona kwamba ndio mzee wa Jambia. Sawa? Hivi nakwenda ofisini, nikitoka hapa namfuata mzee Oluma kwenye studio yao. Asiwe na wasiwasi, mimi nina wakili nitampa mimi kwa gharama zangu.
Wakili wako free kabisa.
Kwenye hili wakili wangu mimi nitampa Huruma msaidia, asiwe na wasiwasi kwenye hilo. Sawa? Hatuko tayari ligi iendeshwe kwa makando kando. Sawa? Hatuko tayari. Unaona kabisa. Mtu sasa anataka kuchukua ubingwa sasa kwa maujanja ujanja tu wanafanya. Sawa? Kwa maujanja ujanja. Niseme swala la Yanga kwenda mahakamani, Huruma sio na wasiwasi, tutamsaidia, tutajaza mawakili huko sasa. Kesi hiyo moja tutajaza mawakili kama kesi ya Lissu walivyojaa mawakili. Asio na wasiwasi Huruma, yeye atulie, waende tu. Waende tu, tutishia wakili. Eti unamtishia mtu wakili wakati mtu ana nguzo kibao huko. Tunao mawakili tutampa.
Wamesema hawataki msamaha, hawataki msamaha.
Nasema na haombi msamaha, wao wasubiri kumlipa Huruma. Huruma asubiri Yanga imlipe.
Kwamba kesi itageukia kwa namna gani?
Lazima walipe. Yaani sasa wanataka kumtajirisha Huruma kwa sababu wao hakuna kesi walioshinda. Wanataka sasa kumtajirisha Huruma. Huruma asubiri utajiri. Yaani Huruma asubiri utajiri, wanataka kumletea. Wasubiri utajiri.
Utajiri.
Tunarudi kwa TFF, bodi ya ligi, kuhusu Mecky Maxime. Ulimboka Mwakingwe amefutwa kabisa kwenye tamthilia ya mpira. Sawa, ile mechi ya kupanda daraja wapi ilichezwa pale Gairo. Ikasemekana Ulimboka Mwakingwe amefanya maujanja ujanja gani sijui, amegundulika suna nini, wamemfuta kabisa TFF kwenye mpira. Mecky Maxime mpaka leo wanamsubiria nini? Tunaomba TFF wamchukulie hatua Mecky Maxime, wafungie na hatakiwi kabisa kwenye mpira wa Tanzania. Hatakiwi kwa sababu kuna vitu kibao na maushahidi kibao. Mecky Maxime alikuwa Kagera. Mecky Maxime aliweka wachezaji watatu wanne wa Kagera na Yanga. Yanga ikashinda goli 5. Mecky Maxime alikuwa Dodoma Jiji, akiwemo na golikipa Kolanya yuko pale, akamweka nje. Wachezaji watatu sio ngapi ameweka wale nje. Dodoma Jiji afunga goli 5. Leo inakuja na Yanga wachezaji watano sita na waweka nje. Sawa, inafungwa ndani ya dakika 5 goli 5. Sasa huyu Meki huyu mnamng'ang'ania wa nini? Wakati Meki anaumiza mpira wa Tanzania. Unaona kabisa hapa. Kwa nini mechi zote tatu akicheza na Yanga anafanya madudu? Kwa hiyo inaonekana kama tayari kuna mazungumzo yameshafanywa nje. Na yeye akishiriki kama kocha kwa kutumia nguvu ya kocha ndio anapanga timu.
Kwamba alivyozungumza mzee wa Jambia ni sahihi moja kwa moja.
Kabisa, hakuna shaka kabisa. Kabisa tunataka wachambuzi wengi wawe namna ile, wanyoke namna ile.
Wachambuzi wawe kama
Nasema kama vile mzee wa Jambia. Wasiwe njaa njaa kama kina Ambokile. Njaa njaa, wakipewa mchele basi wao huko huko tu. Sawa? Hatutaki wachambuzi njaa njaa kama kina Ambokile, njaa kama kina Ambokile. Wakipewa pombe tu basi, wakienda huko kelele.
Inavyoonekana ni kama nyie mna support kwa sababu huyu hayuko upande wenu.
Amezungumza utaratibu. Yaani amezungumza utaratibu wa mpira. Kitu kinaonekana. Nikwambie kitu. TMA na Mbeya City ipi na uwekezaji?
Mbeya City.
Sawa, Mbeya City. Si ndio? Kila kitu kifacility, kila kitu zote Mbeya City iko juu. TMA amecheza na Yanga hapa kwenda robo.
Yanga amepata goli dakika sio 80 na ngapi, na goli lenyewe tena mpaka mtu wa 12, mtu wa 12 mshika filimbi anasaidia kuwauma wale watoto. Maka alikuwa siende ile, walikuwa wanakwenda kwenye penalti ile. Leo Mbeya City dakika 5 wanafunga goli 5. Si vichekesho hivyo? Kuna nini? Kuna nini? Viongozi wa Mbeya City wamekuwa wajanja. Kama wao walifanya mazungumzo na waliochukua pesa, wao wamekuwa wajanja haraka zaidi. Wamelinawa lile, wamemfuta kazi kocha. Yaani wao tayari wamelinawa mapema lile.
Lakini raundi ya kwanza Mbeya City walilazimisha sare na Yanga.
Sawa. Sawa. Sasa wale wachezaji waliolazimisha sare ndio waliowekwa nje.
Ni kama ilikuwa ni mechi ya kisasi.
Wale wachezaji waliolazimisha Yanga kutoa sare, sawa, katika first 11 ndio wao katika wachezaji sita waliowekwa nje.
Au walikuwa na migogoro pengine.
Akiwemo hakuna migogoro, akiwemo Beno Kakolanya.
Migogoro pengine na uongozi.
Akiwemo Beno Kakolanya ndio waliolazimisha kutoa sare na Yanga. Sasa imeonekana wale watakuja kutoa sare tena, weka nje au Meki. Meki kasema niko tayari hata nikifutwa kazi, hata nikifungiwa kwenye mpira. Sawa, kisha pewa mtaji wa kwenda kulima miwa Mtibwa. Kisha pewa mtaji wa kwenda kulima miwa.
Mtaji
Sasa tunaiomba TFF kama Ulimboka Mwakingwe alikuwa mchezaji wa timu ya taifa. Ulimboka Mwakingwe ametoa mchango kwenye nchi hii kuichezea timu ya taifa. Anacheza Simba Sports Club. Sawa, na amefungiwa na amefutwa kabisa kwenye mpira. Tunawaomba TFF na bodi ya ligi serikali kimya hili. Tunamuomba Mecky Mexime naye afutwe. Hafai tena. Ushahidi wa hizi mechi tatu zikicheza na Yanga anafanya makosa hayo. Sasa huyu hafai. Tunamuomba kabla tutaki kumuona Mecky Mexime tena kwenye soka. Alime miwa tu basi inatosha. Tuendelee na wengine. Kumbe wako wengi. Hata yeye mwenyewe alishawahi kukaa kwenye media akizungumza kwamba nchi hii soka linaongozwa na watu wajinga wajinga. Au hamuioni ile clip?
Aliwahi kusema mechi.
Sasa leo nani mjinga mjinga kwa haya anayofanya katika mechi tatu?
Alikuwa na washutumu ambao wanaajiri makocha na kuwafukuza.
Sawa. Wanawaajiri makocha na kuwafukuza.
Na kuwafukuza.
Na leo tunamshutumu yeye makocha ambao wanaochukua rushwa. Yeye akiwepo mojawapo. Unaona kabisa.
Jamani, una mwanasheria lakini
Nasema hivi umeona kabisa.
uhakika unao?
Nasema hivi umeona kabisa mechi ya tatu hii.
Mimi wakili sina wa kuja kukutoa mzee.
Kuna nini? Nasema hivi mechi ya tatu ana nini Meki? Meki ana nini akicheza na Yanga tu? Mbona hajafungwa na Azam? Mbona akicheza na Azam aweke wachezaji nje? Mbona akicheza na Simba aweke wachezaji nje? Anacheza na Yanga wachezaji wengi. Mechi tatu sasa hivi tunakuambia mechi tatu, ikiwemo na Kagera, ikiwemo na Dodoma Jiji, ikiwemo na hii juzi. Unafungwa goli 6. Kuna viashiria vya nini hapo?
Kwa shida pia ni kufungwa goli 6.
Shida kufungwa kirahisi namna ile.
Unaingia kwenye mfumo.
Mbeya City hakuna mfumo. Mfumo si umeweka watu nje. Timu yoyote ile duniani ina watu. Sawa? Mwingine atakwambia jambo la kijinga tu, kwani timu zina 30? Kwa nini timu kubwa kama Manchester United alipokuwa akikosekana Ronaldo peke yake timu inaathirika? Kuna watu wengine kwa muhimu ndani ya timu. Au akikosekana Wayne Rooney akikosekana, sawa, timu ina shida. Hata alipokwenda Madrid Ronaldo, umeshaona eh? Kwa mfano hata leo Real Madrid akikosekana yule mchezaji wa Brazil, si akikosekana Vini au Mbappe, kwani Madrid sina wachezaji wengi wakubwa, lakini kuna watu ambao wanaibeba timu.
Vini au?
Leo unaacha wachezaji 6 tu nje, unategemea nini athari yake? Na ndio wale kwenye first 11 na ndio wanaobeba timu unawaweka nje ili kwa sababu Yanga ashinde magoli.
Yanga amesema
Alafu leo unakuta mtu anamsifia, sijui Okello kacheza na watoto wengine wenzake, kapangiwa tu rais. Mbona Okello hakufanya mambo yale Zanzibar siku ile alipokutana na wanaume?
kwa hiyo ndio mawakili wa huruma sasa.
Alipokutana na tutamsaidia.
Alikuwa bado.
Mtamsaidia.
Asiwe na wasiwasi Oluma. Oluma usiwe na wasiwasi Oluma.
Yanga amesema hawataki msamaha.
Na hana haja nasema hivyo Oluma hana haja kuomba msamaha.
Hawataki mtu aje alielie.
Oluma asubiri hela kutoka Yanga wamlipe. Yanga anashindaga kesi bwana wewe. Wanawakili mawakili wao hiyo.
Walishinda moja mpaka sasa.
Na kesi gani wameshinda?
Kuna mechi kesi ya juzi ya Damaro pale TFF.
Kesi gani? Kesi gani? Kesi gani? Sasa kesi sikia.
Ndio alikama walisema kwamba wana mawakili ambao wanashinda kesi wakiwa ofisini.
Sikia. Kesi ya Damaro. Kesi ya Damaro. Kesi ya Damaro haikufanyika. Kwa nini kwamba haikufanyika? TFF wamelazimisha maamuzi. TFF wamelazimisha maamuzi. Sijawahi kuona duniani anayeshtakiwa afike mahakamani afu anashinda yeye. Hakufika mahakamani.
Kwa hiyo kama mantiki hii waone wakitoboa Yanga.
Nasema hivyo waone kutoboa. Hapa TFF wameficha makando kando. Na umeona rais wa Yanga alikwenda kazini kumchongea zaidi mheshimiwa kwamba mchezaji huyu sisi hatuna lawama. Lawama ziko Singida. Singida inaongozwa na nani? Kiongozi wa Singida nani mwenye timu ile? Nani mwenye timu ile?
Mimi simjui.
Mimi nikwambie mwenye timu ile nani?
Mimi simjui.
Mwenye timu ile nani Singida? Si kiongozi mkubwa ndani ya nchi. Sasa makando kando aliyofanya haya.
Yule ni baba mlezi.
Sawa, si ndio timu yake?
Yule sio timu yake.
Sikiliza basi. Tuliwaambia hivi, Damaro limefanywa kosa na watu wawili. Na watu wawili. Sawa.
Ndio.
Anayeiongoza timu Yuko ndani ya serikali na sasa ana cheo kikubwa zaidi, ndio mwenye timu ya Singida. Aliyekuwa waziri husika, sawa, sasa hivi hajateuliwa tena, na tuna wasiwasi pengine Mheshimiwa Rais kumwacha, pengine anaweza kwa kosa hili alilofanya la kumpa mtu uraia bila kufuata utaratibu. Nafikiri pengine ndio hiyo, hakumrudisha tena huyo, adhabu yake kishapata naona. Sawa, mjumbe ndani ya Yanga, mjumbe ndani ya Yanga. Huyo aliyokuwa huko Singida, huyo bwana mkubwa naye mjumbe ndani ya Yanga. Linapofika swala la Yanga, Yanga kwanza. Hata wewe mwingine raia wa Tanzania wewe utakiwi kwanza. Yanga kwanza hapo. Yanga kwanza. Sawa. Sasa walichokifanya TFF walichokifanya hapa ni kufunika funika tu. Sio mwasikia tutawaita Simba tuwape maelekezo. Toeni judgment. Wao tutawaita Simba tuwape maelekezo. Maelekezo ya nini? Kesi na maelekezo. Toa judgment yangu mimi nisonge mbele. Mpaka leo wametoa judgment. Sio wanazunguka zunguka tu. Wanataka kuwaita watu chini jamani. Haya tuyaache, tuyafunike.
Kwa hiyo kama mnaiandama Yanga nje ndani.
Tunasema Tufunike kombe mwanaharamu apite. Ndio hiyo kesi hiyo.
Imekuja na hili lingine la Jambia tena.
La mzee wa Jambia sasa.
Ambapo wana Simba wote mpo upande wake.
Tunaye, asiwe na wasiwasi, tunaye, tutatamba naye mzee wa Jambia, usiwe na wasiwasi. Waambie hata leo waende, tuko na wewe mzee wa Jambia.
Unadhani kwa nini Yanga wanapokuwa wakisemwa na wachambuzi wanavamia wachambuzi ghafla tofauti na nyie Simba?
Wanasema
Yanga kwa nini wanawavaa wachambuzi wanapowasema vibaya tofauti na nyie Simba?
Shida unajua mtoto mfanya maovu akisemwa yeye inamuuma. Kuna methali moja huwa inazungumzwa, tumeizoea sana kuzungumzwa. Sawa? Nyani huona kundule la mwenzake, yeye lake alioni. Sasa linapofika kuona lake ndio pale shida. Anakuwa mkali. Kwa nini unanichungulia? Kwa nini unanichungulia? Ile la mwenzake anacheka. Wewe. Kumbe na yeye analo.
Kwa hapo na wasema Yanga.
Ndio siri sasa. Sisi tunapigwa vijembe kila siku na huyu mchambuzi mbovu Ambokile. Huyu mchambuzi wa kupewa pombe basi.
Lakini na mwenyewe mlimwandama.
Anasema hivi huyu Ambokile, kuna mtu mchome anavishwa mpaka jezi, sio mchambuzi, muuni tu fulani, kibaka tu fulani. Mchome kibaka tu fulani, anapewa mpaka jezi za Simba. Lakini Yanga Afrika sisi tumelalamika. Lakini tunasema hayo ni yake kimocheni, sisi tulikuwa tunaangalia timu. Sio huyo, kuna wengi walikuwa wengi, wengine ndio wako huko sasa hivi wameanza. Sasa hivi kidogo naona wameanza kutulia tulia. Au akina Hans Rafael, sio akina nani, wote wako huko huko.
Mzee Malinyi.
Sasa leo wao wanalalamika nini? Oluma uko sahihi. Oluma tulia. Tulia kutajirisha, tulia. Oluma we tulia Oluma.
Kama alivyo.
Mimi ninaye mwanasheria wangu, watatu nao. Nakuletea. Wewe usione wasiwasi, Oluma akikufisha nitafute Malinyi. Kama nikikukosa ofisini leo nakufuata, nikikukosa nitafute Malinyi nakupa wanasheria wangu watatu wakusaidie Oluma.
Mshinde kesi tu.
Kabisa. Hapa nilipo tangu jana mpaka jana nimepigiwa karibuni, nimepigiwa simu jana. Simu 12 kutoka nje ya nchi. Dubai, Oman.